Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa hii leo wakati taifa likiendelea na maombolezo ya moja kati ya mjumbe wa sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye amefariki dunia kwa kuweza kuuawa na watu wasiojulikana, huku ikielezwa kwamba alikuwa ameteswa na baadaye akawa ameweza kupigwa na kisha kuweza kumwagiwa tindikali usoni. Sasa hii imepelekea mbali zaidi, kila mmoja akionekana anaendelea kuandika. Sasa tuachane na hiyo taarifa ya huyo kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kupigwa na kuuawa na watu wasiojulikana baada ya kutolewa kwenye gari. Taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu kupitia kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mwanga Kedia Sendoro amefariki dunia usiku huu Septemba 9, 2024 baada ya gari alilokuwa akiendesha kugongana uso kwa uso na lori katika eneo la Kisangilo wilayani Mwanga. Taarifa za ajali hiyo zimethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa. Kwa hiyo hizo ni taarifa za kusikitisha baada ya kuona kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea hususan kwenye hizi ajali ambazo zimekuwa zikiondoa uhai wa Watanzania wengi ambazo zimekuwa zikitokea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema pumzika kwa amani askofu. Mwingine sema kufeni tu hamna faida viongozi wa dini, kama mnachokihubiri ni cha kweli basi toka mliposikia raia wametekwa mpaka kuuawa, amini mngesimama ibada mpaka tumjue mtekaji na aliyewabariki watekaji. Ona unakufa kwa kushindwa kusimamia ukweli ili usitekwe. Sasa ajali imekuteka. Mwingine sema wafe tu hawana maana hawa. Mwingine anasema kwamba ndipo alipowaambia wanafunzi wake mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, basi muombeni Bwana na mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Watenda kazi ndo hao wanatuacha tubaki na mwezi wa mavuno. Mwingine sema pole kwa Walutheri wote, RIP Askofu Sendoro. Mwingine sema wamemtengenezea kama alivyomfanyaga marehemu Sokoine. Mwingine sema Mwenyezi Mungu awape nguvu na ustahimilivu familia marehemu, ndugu jamaa na marafiki wa Askofu Chadiel wa KKKT Mwanga. Mwingine sema pumzika kwa amani Askofu Sendero. Mwingine sema pumzika kwa amani baba Askofu Sendero. Mwingine anasema kwamba pumzika kwa amani, ila viongozi wa dini wanifunze kuwa na madereva, mtu levo ya askofu kwa nini aendeshe mwenyewe gari? Mwingine anasema kwamba pumzika kwa amani baba askofu, sijawahi msikia kabla, apumzike kwa amani. Mwingine anasema malori haya yanamaliza sana watu. Kwa hiyo comment zimezidi kuwa nyingi kuhusiana na namna ambavyo kila mmoja ameonekana kwamba kuguswa na hii ajali ambayo imetokea siku hii ya leo, hususan muda huu wakati usiku huu ambao kila mmoja akiwa ameweza kupumzika. Ajali kama hizi zimeweza kutokea na kuona ni kwa namna gani basi kila mtu anakuwa makini zaidi, hususan kipindi hiki ambacho ajali nyingi zimekuwa zikiendelea kutokea. Sasa nikiendelea kusoma comment za wadau mbalimbali hapa, mtu mwingine anasema kwamba hivi kila ajali inahusisha lori, kwa nini haya malori yana haribu sana watu? Mwingine anasema jamani, singekuwa na dereva kuliko kuendesha mwenyewe, atakuwa alikuwa amechoka akapata ajali. Mchungaji Kimaro alihubiri haya kuendesha gari ukiwa na majukumu. Mwingine anasema jamani, mke wake Melistela dada yangu, hivi itakuwaje leo hii umekuwa ni mjane Melistela, da watoto wa huyu ajali imekuwa tishio. Mwingine anasema sasa hivi barabarani kumekuwa na shamba la bibi, hamna sheria, ni pesa, usalama hamna, nchi, maisha ya Watanzania yako hatari sana. Mwingine akasema kwamba Mungu Baba, tunakuomba utuongezee malaika wa ulinzi kwenye pilika pilika zetu humu duniani. Zimwi la ajali linabeba watu ghafla kwa ghafla. Damu yako Yesu Kristo ikatishe hili pepo la ajali humu nchini kwetu Tanzania na nchi ya jirani. Mwingine anasema kwamba poleni sana wana Mwanga, mmeshuhudia hizi ajali saizi. Mwingine anasema ndugu yangu amesoma ujumbe huu na kuombea wewe na familia yako mpate kuishi salama yenye amani, furaha na Mungu uwe pamoja nawe. Mwingine anasema ndio mambo ya ajali au kuna lingine jamani, tupumzike. Mwingine anasema baba askofu apumzike kwa amani. Mwingine anasema Mungu amrehemu aweze kupumzika kwa amani. Mwingine anasema pumzike kwa amani. Mwingine anasema yani juzi tu tuzungumzia utekaji, leo ameanza kusababisha ajali. Mwingine anasema yani nchi hii ni majanga matupu. Mwingine anasema jamani, ya moyoni ikitokea pingu goti, fumba macho, ongelea mwenyewe dunia yako. Mwingine anasema Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Mwingine anasema poleni sana wakina KKKT Mwanga wa Tanzania. Mwingine anasema Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Mwingine anasema ye Mungu wangu tusamee kama tunakosea, lakini pumzika kidogo baba, yani kila dakika ni huzuni huzuni sisi wa Tanzania. Mwingine anasema pelekeni kwa familia, pumzika kwa amani. Lakini mwingine anasema kwamba inna lillahi inna ilaihi rajiun. Mwingine anasema ni simanzi, pumzika kwa amani mtumishi wa Mungu. Mwingine anasema kwamba mwanga wa milele umpe e Bwana, na Bwana wa milele waangazie. Mwingine anasema apumzike kwa amani. Mwingine anasema poleni poleni na hongereni kwa kumzika ndugu wa natural death kuliko kuokota mwili wake ukiwa umepigwa na kumwaga tindikali. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, namna ambavyo kila mmoja ameweza kupokea hiki ambacho ameona ni kimemsikitisha kweli kweli, mara baada ya kuonekana kwamba kuna moja kati ya viongozi wa dini wameweza kufariki usiku huu kwa kupata ajali ambayo yamegongana uso kwa uso na lori na hatimaye kuweza kupoteza maisha yake. Nakumbuka wiki iliyopita hii kwenye jiji la Mbeya, moja kati ya ajali ambayo iliua takriban watu wengi kweli kweli, ambayo ilienda na moja kati ya wamiliki wa mabasi ya AN Coach ambayo alifariki kupitia ajali hiyo, na baadaye taarifa zikatoka na zikieleza ni kwa namna gani jeshi la polisi pia linaendelea kupambana na madereva wazembe kupitia kwenye barabara hizi ambazo zimekuwa zikitumiwa na idadi ya walio wengi. Kwa hiyo hizi ajali ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea zimekuwa zikihatarisha zaidi usalama wa watu wengi, na kila mmoja akionyesha anahitaji kuweza kupiga kelele, kupaza sauti kwa ajili ya kuweza kupatikana suluhisho la ajali za barabarani. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.